Right, ujio mpya wa kazi ambayo imefanywa, naweza nikasema ni kazi moto ambayo imefanywa na Dogo Richie, yani mziki wake mzito ambao unasikiza kwenye show nzito ambao ni Mseto. It's a brand new song inajulikana kama Madebe ambayo unaisikiliza kwenye Mambo Mseto ya Radio Citizen nikiwa na DJ Hatari Flash.
Mzuka sana.
Unazungumziaje kazi mpya ya Dogo Richie?
Richie anashirikiana na msanii anaitwa King Kisu.
Mm.
Yani jina lenyewe yani funny sana.
Aha. Aha.
King Kisu. Mtu akijiita Kisu unajua anadunga sana.
Anakata sana eh?
Ama anaweza pia dunga. King Kisu.
Okay.
Ngoma kali sana Madebe.
Mhm. Alright, tukiwa tunasonga kwenye raundi hapa ya tatu, tutakuwa tunaongea na msanii Maua Sama ambaye ana mengi sana ya kuweka bayana. Kwa hivyo jiandae kuweza kumsikiliza Maua Sama kwenye raundi hii hapa ya tatu. Na mbali na Maua Sama pia tutakuwa tunaongea na wasanii kutoka hapa nchini Kenya ambao mmoja wapo namzungumzia msanii Masliver kutoka katika kundi la Sailors. Weekend ambayo ilipita, kilichojiri ni kwamba msanii Masliver aliweza kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya wakati alipokuwa na girlfriend wake. Hizi ni habari ambazo zilizagaa sana ukizingatia kwamba Masliver ni mmoja kati ya msanii ambaye ni maarufu sana kwenye kundi la Sailors. Na yeye kushambuliwa mpaka kuonekana na jeraha kwenye kichwa chake karibu na jicho lake ilipelekea watu wengi sana kujiuliza maswali. Ila tumefanikiwa kumpata Masliver ili aweze kutuambia Masliver, nini ambayo kilitokea weekend ambayo imepita na nini ambayo ulichukua, labda hatua gani ambayo ulichukua baada ya wewe kuweza kushambuliwa na nani ambaye alikushambulia? Je, umeweza kuwapata na umechukua hatua labda za kisheria kuweza kuwafuatilia?
Yeah. Hope mko fiti bana, mafans wetu bana, tunawapenda sana, tumewamiss. So it happened on Saturday, nilikuwa hit by a boti on my head. Somebody came from nowhere. Akaanza kusukumanisha my girlfriend. So I was defending her. So the guy, when I was turning back, nikasikia boti ya kichwa, but the guy ajulikani. Jua tuko tulipatana tu na yeye kwa entrance ya klabu. So but I'm doing fine. I lost my 5K katika hiyo harakati, lakini after I was hit and my chain too. So after nilikuwa hit, nilikimbizwa hosi, so I don't know if the guy alishikwa ama, lakini ana follow up. I took an OB, but sahii I'm good, no pain. Yeah, nilienda nikawekwa stitches, lakini sahii niko fiti kabisa, msikuwe na worry. Asanteni sana kwa kujali, na nawapenda sana manze. Love you guys.
Alright, asante sana Masliver kutoka katika kundi la Sailors ambapo anazungumza kuhusiana na yeye kushambuliwa weekend ambayo imepita. Ni vizuri unapokuwa unaenda out ama unapokwenda kujiachia uweze kuwa makini na kuhakikisha kwamba unajilinda na kulinda usalama wako, kuhakikisha kwamba uko vizuri.